Polisi jamii ni kitendo cha kuwashirikisha wananchi au raia washirikiane na polisi katika kupambana na uhalifu, si ndivyo? Ndio afande. Polisi wako wachache, ila raia wako wengi. Hatuwezi kumlinda raia mmoja mmoja, ndio maana tunashirikisha hawa raia ili watusaidie kupambana na wahalifu, kwa sababu wahalifu wanakaa na jamii.
Kwa jina naitwa Glory Fortunatus, ni afisa misitu na muhifadhi tarafa ya kwanza Irundi, shamba la miti Sao Hill. Leo tuna usaili wa kikosi kwa ajili ya vijana ambao wanatusaidia katika shughuli zima la uzimaji moto au kukaa standby kwa ajili ya kulinda msitu dhidi ya moto. Kwa hiyo zoezi linaloendelea ni la usaili ambao wanaoomba ni wengi, lakini idadi ambayo tunahitaji, tunakuwa na idadi maalum ambayo tunahitaji. Kwa hiyo ili kupata, tunatumia watu wa kitengo cha zimamoto kutoka wilayani wanakuja pamoja na maaskari wa kituo cha kwetu hapa katika kufanya usaili huo. Kwa hiyo vijana hao tukishawapata, wao wanakuwa ndo tutakaowatumia katika shughuli nzima za uandaaji wa mashamba, kukagua mashamba mbalimbali ya kwetu wenyewe na ya hata majirani zetu ambao wanakuwa wanaomba vibali vya uchomaji moto kwa ajili ya kuandaa mashamba yao. Huwa tunatumia kikosi hichi kwa sababu kinakuwa na elimu ya juu ya taratibu gani zifuatwe ili mtu aweze kuandaa shamba lake kwa kutumia moto.
Kwa majina naitwa Saidi Hussein Mlisho, ni askari wa Sao Hill Misitu. Tuko hapa kwa ajili ya kuendesha mafunzo kuandaa vikosi vya kuzima moto kwa kipindi hiki cha kiangazi.
Mimi nisema nashukuru TFS kwa kunisaidia kupata kibarua hichi kupitia shamba la miti Sao Hill. Nina familia, kwa kazi hii inanisaidia kusomesha wadogo zangu na kuhudumia familia yangu kiujumla.
Kwa jina naitwa Salum Yakuti, ni mkuu wa kitengo cha ulinzi wa msitu na moto ndani ya shamba la miti Sao Hill. Nipo hapa kwa ajili ya kuzungumzia swala zima la usaili. Sasa hivi tumeanza usaili wa vikundi vya kupambana na moto na kudhibiti moto kipindi utakapotokea. Kazi hii tumeanza rasmi tarehe 5.
Nyonya maji pia kutumia mashine hiyo. Sio lazima tutumie gari. Unachomeka mashine hiyo, basi unanyonya maji vizuri, sawa?
Lengo la usaili huu ni kupunguza msongamano wa watu. Tunapata maombi mengi sana na wengi wanatamani kufanya kazi ya kupambana na moto na kulinda msitu wao, kwa sababu ndio waliopanda, ndio wanaohudumia, na sasa hivi imefikia muda wa kuweza kulinda. Usaili huu unatumia nguvu kidogo ya kuweza kupata, kwa sababu tumeona sasa hivi tunabadilika, tunaingia kwenye nyanja ya kijeshi, jeshi usu. Kwa hiyo na sisi pia hawa vikosi vyetu tunaanza kuviandaa kisaikolojia kuwa katika mfumo huu. Tunatumia drili ya kuweza kuwapata, ambayo ni njia sahihi ambayo itakuwa ni ya uwazi na ukweli. Lakini pia njia hii inarahisisha katika ufanyaji kazi, kwa sababu tutapata vijana ambao wenye nguvu, wenye afya na wenye utimamu katika kutekeleza kazi ya kulinda msitu wetu na moto. Wale ambao wapo karibu wanaotuzunguka shamba la miti Sao Hill wawepo wanatoa taarifa mapema, ili hata sisi tukiandaa kikosi kwa ajili ya kwenda kukaa eneo hilo ambalo lina hatari, tuliangalie eneo, je, linafaa kwa kuchoma moto kwa muda huo? Kama alifai basi liandaliwe vizuri. Tutatoa ushauri kwamba nini kifanyike hadi tufikie hatua ya kuweza kuliandaa hilo eneo.